Na kwa mikoa hii ya Lindi na Mtwara kutapitishwa mabomba kama bomba ya maji lakini ya gesi kwenda kila nyumba huko baadaye. Ndio mpango wetu huko baadaye. Hatuna sababu ya kuacha kutumia gesi. Leo tunapata gesi kupitia wadau wetu, wametuletea na tunazungumza nao, wanazidi kupunguza bei na tunazidi kuwasihi wapunguze bei ili kila mmoja atumie gesi. Lakini nataka niwaambie tuna teknolojia nyingine ya kutengeneza mkaa. Mkaa si wa kukata miti ukachoma upate mkaa, hapana. Yale makaa ya mawe yanayochimbwa ardhini kule Songea, unaweza kutengeneza mkaa na ukapika tena kwa muda mrefu. Ukitaka kuuona, nenda banda lile lililoandikwa Rafiki, pale utakuta mkaa ule wa Songea. Ule ndio unakubalika, ndio mkaa peke yake unaitwa mkaa unaokubalika kuutumia. Unatokana na makaa ya mawe ya chini hapa, alafu unachukua lile vumbi vumbi, wakina mama na vikundi mbalimbali vya wajasiriamali kule wanafinyanga finyanga, alafu wanakwenda kuuza. Kilo moja amesema pale si shilingi 1000, unapika zaidi ya masaa 3. Unapika maharage, mbaazi, unapika ugali, ukachemsha na maji ya kuoga, ukachemsha na maji ya kuyeyusha mafuta na shughuli nyingine chungu nzima, masaa 3 kwa bei ndogo sana. Ule ndio mkaa unakubalika. Mkitoka hapa piteni kwenye banda muone mkaa wenyewe. Lakini sasa wajasiriamali wameenda mbali zaidi, wanatengeneza kuni banifu, zinaitwa kuni banifu. Wanazoa zoa takataka, mavumbi vumbi, nyasi, maganda ya mahindi yale, pumba za mpunga za mahindi zinachomwa moto, lile jivu unatengeneza mkaa. Mkaa ule unatengenezwa kama kafimbo hivi, ndio kuni hiyo, na wanauza. Na mimi nimeenda Msalato Sekondari pale Dodoma, nimemkuta headmistress au mkuu wa shule jikoni kwake anatumia kuni banifu kupikia chakula cha wanafunzi wote, na ananunua kwa bei ndogo sana. Hizo ndio kuni ambazo zinakubalika, sio kukata mti. Nenda kachukue kuni banifu. Na kwa mfano wa kuni hizo, nenda banda la mwisho pale, kaone hizo kuni banifu zinavyotengenezwa. Waulize vijana waliokuja hapa kuimba mziki wa singeli, wale wa kwanza ndio wanafanya kazi ya ujasiriamali pale. Nirudi tena kwenye uchumi. Kumbe wana Ruangwa tuna uwezo wa kuongeza uwezo wetu wa kiuchumi kwa kuuza majiko haya ya umeme. Anzisha duka lako, uza majiko mpaka huko vijijini, wananchi wanunue. Unaweza kuagiza hizo pressure cooker, si China si wapi huko, njoo hapa uza, pita na uza vijijini huko, watu wanunue, pesa. Una uwezo wa kuagiza mkaa ule kule Songea, au nenda kabebe lile vumbi lile, magunia 5, 10, 6, yapo vumbi lipo tu. Lile vumbi lile ukileta hapo kifinyanga finyanga, ukatoa vigoroli kama vile, unapata pesa.
Pia zile kuni banifu zile, hapa tuna mjasiriamali mzuri sana anatengeneza mitambo ya kutengeneza majiko hayo, hizo kuni hizo, naye ni Bwana Chembe, yuko Mbekenyera pale. Chembe anaunda mtambo ambao wewe ukiuchukua, kazi yako ni kutafuta tu majani ya mahindi, mapumba ya mchele, ya mpunga, ya mahindi, unaanza kuyaparua kwenye lile mashina lako anaotengeneza Chembe. Nenda kwa Chembe akutengenezee mtambo, zalisha kuni za kuni banifu ili upate pesa. Umeona kiuchumi hapo? Kwa hiyo kumbe kuna nafasi ya jinsi ya kupata uchumi ikachangia maendeleo yetu, kila mmoja akapata fedha kupitia kampeni hii. Lakini pia usawa wa jinsia na wenyewe, nishati safi sasa hivi inapunguza mzigo kwa kazi ya wanawake na watoto ambao mara nyingi wanajihusika sana na mapishi, na kufanya hivyo basi jukumu letu ni kuwawezesha kutumia nishati safi ili kulinda afya zao. Nataka niwaambie kampeni hii ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi, kama ambavyo nimeeleza kule mwanzo, ilianza na maazimio mbalimbali. Hapa Tanzania pia ilishasemwa moja kwenye ilani yetu.